Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yuko tofauti na wachungaji wengine? Kwa nini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yuko tofauti na wahubiri walio wengi duniani? Nimekujia kwa mada hii kutokana na utata mwingi ambao upo katika jamii, upo mitandaoni, unaoenezwa, propaganda inayoenezwa mitandaoni na hata katika jamii kwa kumchafua Mbarikiwa Mwakipesile na kuonekana kwamba ni mchungaji ambaye yupo kinyume na wachungaji wengine, anajiona ni mtakatifu peke yake, anajiona yeye ndo mhubiri peke yake, hakuna mwingine, anawashambulia watumishi wengine, anawatukana wahubiri wengine. Sasa nimekuja na mada hii ili niweze kukuelewesha kwa undani, ili uweze kujua kwamba hicho unachokisikia katika jamii sio hicho unachokisikia mitaani kinachoenezwa, propaganda inayoenezwa. Najua ni propaganda ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kumwangamiza na kumpoteza kabisa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, lakini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hayupo hivyo. Utanielewa kwa nini nimekuja kwa mada hii siku ya leo. Utanielewa nini namaanisha. Hoja yangu na mada yangu iliyoko mezani inasema, kwa nini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yuko tofauti na wachungaji wengine? Au kwa nini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yuko tofauti na wahubiri walio wengi duniani? Nimekuja ili kuja kutetea hoja hii na kukufafanulia vizuri, lakini kwa maneno yangu siwezi. Nataka tuanzie kusoma katika Biblia maandiko kadha wa kadha, ili usiponielewa mimi kwa maneno yangu, huenda unaweza ukanielewa kupitia kilichoandikwa katika Biblia, ukikifananisha na haya ambayo nayaongea, au ukikifananisha na maisha ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pale utakapomsikia na kuanza kujiuliza moyoni mwako kwamba hivi Mbarikiwa mpaka naongea neno hili, mpaka namshambulia yule, hivi moyoni mwake amekusudia nini? Ana chuki ndani ya moyo wake? Ana ugomvi na wahubiri wengine? Ukiisoma Biblia na kuhusianisha na yale anayoongea Mbarikiwa Mwakipesile, huenda utapata picha halisi ambayo haitakutatanisha katika yote uliyoyasikia kutoka kwa watu ambao wanasambaza propaganda ya kumchafua Mbarikiwa Mwakipesile na kumuona kwamba ni mtu mbaya, ni mtu hatari asiyekubaliana na yeyote katika dunia hii. Lakini moyo wake utautambua kwa maisha yake na vile anavyoishi na jamii inayomzunguka pale, utajua kwamba huyu kweli ni mtu wa Mungu ama sio. Sasa nikusomee katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 na ule mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Baada ya hapo nikusomee tena katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Maandiko matakatifu yanasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Taito yangu ya leo inasema, kwa nini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yuko tofauti na wachungaji wengine? Kwa nini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yuko tofauti na wahubiri walio wengi duniani? Hoja yangu ya kwanza inasema, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ni mchungaji mwema.
wala sio mchungaji wa mshahara. Amefanyika maskini kwa ajili ya wengine. Mbarikiwa Mwakipesile amefanyika maskini ili kuwatajirisha wengi. Naona bado nimekuacha kwenye utata na kwenye maswali. Kwa nini amefanyika maskini na kuwatajirisha wengine? Kwa nini unasema ni mchungaji mwema wala sio mchungaji wa mshahara? Kwa nini unasema kwamba ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo? Je, wahubiri wengine hawajautoa uhai wao kwa ajili ya kondoo? Je, wahubiri wengine sio wachungaji wema? Je, wahubiri wengine hawajafanyika maskini ili kuwatajirisha wengine? Hebu tufafanulie tuweze kujua. Hilo ndilo lililonileta mbele yako kuweza kufafanua na kukujulisha maisha ya Mbarikiwa Mwakipesile. Utanielewa vizuri nitakavyotoa mfano wa maisha yangu, huenda na kugusia maisha ya wengine wachache pale nitakapokuwa nikiunda vizuri sentensi, nikitetea vizuri hoja hii na mada hii, huenda utanielewa vizuri. Mimi unayeniona nilikuja kwa mchungaji huyu Mbarikiwa Mwakipesile nikiwa sieleweki, sina mbele wala nyuma, nimevurugwa ufahamu, nimechoka, nimechoka, tofauti na hivyo unavyoniona sasa. Nilichokuja kukigundua kwamba huyu ni mchungaji mwema na si mchungaji wa mshahara ni hiki hapa. Nilivyokuja mchungaji huyu, nilipofika alitanguliza sana kutaka kunisaidia kuliko mimi nimsaidie yeye au nitoe chochote ili aweze kunisaidia. Kitu cha kwanza, alitoa nyumba yake baada ya kuona maisha yangu ni magumu, maisha yangu ni ya shida. Hakuenda moja kwa moja nisaidie vitu vya rohoni na kunihubiria kwamba twende mbinguni. Alichokifanya, aliangalia kwanza maisha yangu ya mwilini yakoje, akaona ni maisha ya magumu na yenye shida. Akaona kwamba hawezi kunisaidia na sidhani kama ninaweza nikamsikia na kumwelewa ikiwa ataendelea kunihubiria mambo ya rohoni wakati maisha yangu ni ya shida, kula kwangu kwa shida, kuishi kwangu kwa shida, sielewi kazi hazieleweki ninazofanya za maisha haya. Alichokifanya, kaniondolea wazo moja, ni mtego aliotegua, akaondoa wazo, akaniweka kwenye nyumba yake nikae bure. Sio nyumba aliyoijenga kwa ajili ya sadaka za watu, nyumba aliyoijenga kwa ajili ya pesa zake alizokuwa akifanya kazi, akajenga ile nyumba nikakaa bure. Ndipo akaanza kunihubiria, kunifundisha namna ya kuishi, namna ya kuishi bila kumtegemea mtu mwingine. Utaishije? Akaanza kunisimamia kazi, akaanza kufundisha, anahubiri masaa mengi ili mimi niweze kutoka kwenye lile tatizo. Kitu nilichokuja kukinoti na kujifunza kwenye maisha yangu pale aliponiweka kwenye nyumba yake nikae bure, nikabaki najiuliza kwamba hivi ameniweka kwenye nyumba yake nikae tu hivi hivi au kuna lingine ambalo amelitazamia kwenye maisha yangu? Nilivyokuja kuvigundua, jambo la kwanza nikaja nikagundua kwamba hakutaka mchungaji huyu anifundishe kwa maneno, alitaka anifundishe kwa maneno na kwa matendo pia. Lengo la kunipa nyumba ni hili hapa. Alinipa nyumba nikae bure ili siku nitakao kuja kufanikiwa na mimi kuja kupata nyumba au kujenga nyumba ya kuishi, nije niwatangulize wengine na mimi nije nifanye vile kama alivyofanya yeye. Na ndio maana nimekusomea katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 16, anasema kwamba kama vile yeye alivyoutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ameutoa uhai wake kwa ajili yangu.
Alitaka na mimi baada ya kuja kufanikiwa na kutoka pale nilipokuwa nimekwama, na mimi niwe tayari kuutoa uhai wangu kwa ajili ya watu wengine. Kuutoa uhai sio mpaka tu kuutoa huu uhai ambao unaacha kuishi duniani, hapana. Hata vile vitu ulivyovipata kwa gharama zako kwa kufanya kazi, vile vitu unapovitoa kwa ajili ya watu wengine, pale napo ni kuutoa uhai wako, kwa sababu vile vitu ulikuwa na sababu zote za kuvitumia, kwa sababu ulivipata kwa kufanya kazi. Ulikuwa na sababu zote za kuvitumia wewe na familia yako, lakini ukaamua familia yako iishi kwa shida, iishi vibaya, ukaamua vile vitu uwape watu wengine ili kuwasaidia. Kule nako ni kuutoa uhai kwa ajili ya wengine. Kwa mimi nikapata fundisho moja kwamba amefanya hivi ili kunifundisha na mimi niwe na moyo huo, niwe na moyo wa kuwa tayari kuvitoa vitu kwa ajili ya wengine. Nitakapojenga nyumba na mimi nije niwaweke wengine wakae bure. Mtu wa Mungu, sio rahisi, haijawa rahisi Mbarikiwa Mwakipesile kutoa thamani ya vitu ndani ya moyo wangu, kuondoa kabisa thamani ya mali ndani ya maisha yangu sio jambo rahisi. Vitu vinapiga kelele, na ukiangalia ulivyovipata kwa shida, ulivyovipata kwa maumivu mengi, afu kavitoe bure, umpe mwingine, umsaidie mwingine, sio kazi rahisi. Nilijifunza kitu kipana sana kilicho zaidi ya mimi kukaa katika ile nyumba. Ndipo nilipokuja kujua kwamba huyu mchungaji ni tofauti na wachungaji wengine. Wachungaji wengine sio rahisi kufanya hivyo, sio rahisi, na hata kama wapo basi ni wachache sana. Katika 100% basi ni asilimia 0.01. Huenda hao ndo wanaweza wakawa na moyo kama huo. Na ndio maana nimesema kwamba amefanyika maskini ili kuwatajirisha wengine. Hiyo ndiyo sababu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuwa tofauti na wachungaji wengine. Na jambo lingine, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anaamini katika ubora wa watu na wala sio katika wingi wa watu. Hapo ndipo nitakapo kufafanulia kwa nini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anakemea dhambi. Ni mkali sana katika dhambi, ni mkali. Hiyo ndiyo sababu ambayo nataka nikufafanulie hapa, sababu inayofanya watu wengi au watu hawaongezeki katika kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa nini watu hawaongezeki? Yeye anaamini katika ubora wa watu na sio katika wingi wa watu. Anatamani ni bora awe na watu watatu, wawili atakaoenda nao katika harakati za ukombozi wa dunia kuliko kuwa na kundi la watu waliochoka, wanaojiishia wanavyotaka, ni waovu, yani lafu zozote wanacheza, kushiriki uovu wa aina yote, kula rushwa, kupiga, kuumiza wengine bila kujali maumivu ya wengine. Yeye haamini katika watu hao, anaamini katika watu walionyoka, watu walionyoka, wasiopinda, watu bora, watu ambao wako katika mtazamo wa harakati za kuikomboa dunia na kuipanga dunia ielekee kwenye kusudi ambalo Mungu alitaka ielekee. Sasa, na ndiyo maana wengi huwa wanajiuliza maswali na ni propaganda zilizozuka, wanasema kwamba ndiyo maana hana washirika wengi, ni mkali sana, ndiyo maana hana washirika wengi. Mimi nataka nikwambie, ukisoma Biblia vizuri, walikuwepo watu walikuwa na upako mkubwa wa kina Elia, lakini alibahatika kumkomboa, kumuokoa mtu mmoja, kumbadilisha mtu mmoja ambaye ni Elisha. Aliondoka Elia, alipaa akiwa hana washirika wengi, alimbadilisha Elisha tu peke yake. Yupo Yesu na upako wote ule, lakini watu waliokuja kubadilika, aliokuja kuwabadilisha ni watu 11. Walikuwa 12 na wa 12 ambaye ni Yuda Iskarioti alikimbia.
Alimsaliti, wakabaki 11 ambao walikuwa gumzo duniani, ambao ndo waliosababisha mpaka ile injili ikatufikia sisi. Wala sio tu Yesu ndiye aliyesababisha injili ikatufikia sisi, hapana. Alitengeneza watu ambao watakuwa mashahidi wa kazi ambayo Yesu aliifanya. Aliifanya ile kazi, au ndio watakaosimama na kuieneza na kuitetea hiyo kazi. Na ndio maana aliwatuma alipomaliza kazi akasema, enendeni ulimwenguni kote. Kwa hicho ndicho kilicho kwa Mbarikiwa. Mbarikiwa anatamani atengeneze watu watakao kuwa sura ya Mungu duniani, ambao ndio watapeleka habari duniani, ambao ndio watakwenda kutangaza kusudi ambalo mtu wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alitumwa na Mungu. Hao ndio watakaotetea. Kwa najua wengine mtakuwa mnasema kwa nini unamtetea Mbarikiwa Mwakipesile? Hapana. Hapana, tunatetea kusudi la milele lililoko ndani yake. Hilo kusudi kuna watu wanajaribu kulichafua, kuna viumbe wa kishetani wanajaribu kulichafua na kumuona ni mtu wa hovyo. Sasa tupo sisi ambao tumetengenezwa kwa neno la Mungu. Tutatetea hiki kitu kwa sababu tumeona ni kitu ambacho kinasaidia watu wengi. Na ndio maana Mbarikiwa Mwakipesile, mimi nataka niwaambie, hayupo kupambana na mhubiri yoyote. Yupo kwa ajili ya kuambia wahubiri kwamba mbona mmeiacha njia ambayo Yesu alikuwa anaipita. Yesu hakuwa tayari kujipatia mali, hakuwa tayari kujipatia mali kupitia kondoo. Yesu alikuwa tayari kuzitawanya mali kwa kondoo. Alikuwa tayari kufanyika maskini, wengine wawe matajiri. Sasa mimi nataka niulize swali. Mbona wahubiri wa sasa ndo wanaoonekana ni matajiri, wana pesa, wana mali nyingi kuliko washirika wao? Washirika wao wanaishi kwa shida, washirika wao wanaishi kwa tabu, lakini ukiwaangalia wahubiri hao wenyewe wanaishi kwa ukwasi, wanaishi kwa anasa kubwa sana. Hivi kweli hilo ndo kusudi ambalo Mungu alilileta duniani? Aliwaleta wahubiri waje waishi kwa ukwasi, afu wanaanza kujitambishia wakati ni sadaka za waumini wao walizotoa. Hao wahubiri wametumia uongo na udanganyifu mwingi, wakawadanganya watu, toa ili ubarikiwe. Watu wakatoa, hawakubarikiwa, wakabaki na madeni, wakabaki na shida. Lihubiri hilo likajipatia ukwasi, likajipatia mali nyingi, ambalo ndo linajitapa nazo mtaani, linajitapa nazo mtaani. Tukilisema lihubiri hilo, wanainuka watu wanasema, oh, wivu huo, wivu huo, wivu huo, wivu huo. Sisi hatuna wivu, tunawasema wahubiri hawa ili kuweza kuondoa mkanganyiko, kuondoa ushetani na propaganda za kiuovu ambazo zimesambazwa kwenye jamii kwamba kuwa mhubiri ni diri, kuwa mhubiri kumbe ni diri inalipa. Wanajua kwamba kuwa mhubiri ndo kujipatia ukwasi na utajiri. Ni kwa sababu ya mihubiri mitapeli ambayo ipo duniani, ambayo inajipatia ukwasi na utajiri mwingi kupitia washirika, kupitia waumini na kuwaacha wamechoka. Hilo sio kusudi la Mungu, hilo sio kusudi la Mungu. Nyie ni wana wa joka, nyie ni wana wa mashetani, nyie ni kizazi cha nyoka, kizazi cha mashetani ambacho hata Yesu aliwasema, akasema kwamba mnakula sadaka za wajane, mnakula sadaka za wajane, mkiwaacha wamechoka tu, watu wamechoka. Watu kama hao tukiongea, tukiwashambulia, mnasema ni wivu. Yesu alikuja ili ajipatie ukwasi, alikuja ili ajipatie utajiri. Hao ndio wanaolitukana jina la Bwana, hao ndio wanaochafua wokovu, hao ndio wanafanya wokovu kinaonekana ni kitu cha hovyo. Wokovu kumbe ni diri. Ukifungua tu kanisa, ukijiita tu mchungaji, basi ndo saa ya kupata mali, ya kujipatia utajiri na ukwasi mwingi. Hilo ndo lililopo. Mtu hata akiongea hivyo ana haki ya kuongea hivyo, ana haki ya kusema hivyo kwamba kuwa mchungaji ni diri inalipa. Huyo mi siwezi nikamtukana nikamshambulia. Huyo ana haki kwa sababu ya wahubiri walioko sasa ambao hawapo kwa ajili ya kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kondoo, wapo kwa ajili ya mshahara, wapo kwa ajili ya kujipatia mali nyingi kupitia kondoo.
Hao hawawezi wakawa na uchungu kwa ajili ya kondoo, na ndiyo maana sio wakali katika dhambi, hawakemei dhambi, hawawezi wakakemea dhambi. Akikemea dhambi anajua washirika wataondoka. Yeye faida na mtaji wake mkubwa ni washirika wengi. Yeye kula kwake ni washirika kuwa wengi, anajua atajipatia sadaka. Lakini sivyo ilivyo kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa Mwakipesile hana moyo huo. Mbarikiwa Mwakipesile hana roho hiyo. Yeye yuko tayari kujitoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Ndio maana unaona anapitia shida, anapitia hatari nyingi, kwa sababu yeye hana hila yoyote ndani ya moyo. Na hilo jambo sisi ambao ni mashahidi tunayajua maisha ya Mbarikiwa Mwakipesile, tunajua kuishi kwake. Hilo jambo tutalitetea kwa nguvu zote, iwe kwa mauti yetu, iwe kwa kufa kwetu, maana najua huko ndiko kumtetea Kristo. Jambo jema lolote lililotendwa na mtu wa Mungu yeyote, tunavyolitetea huko ndo kumtetea Kristo. Siwezi nikaanza kutetea vitu vingine ambavyo sikuwepo, wakati yupo mtu ambaye ameenda ameyachukua mambo ya kwenye Biblia, ameyaishi, yameleta matokeo na ninayaona matokeo dhahiri kwa macho haya ya nyama katika maisha ya mtu huyo. Mimi huyo ndiye nitakayemtetea, nitakayesimama na kumtetea kwamba huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu wa haki, huyu sio mtu mbaya, huyu ni mtu mwema. Maisha yake yamesaidia watu, maisha yake hayana hila na mtu yoyote, hana ugomvi na mhubiri yoyote. Kwa hiyo mimi nimekuja na mada hii ili niweze kuondoa mkanganyiko, kuondoa utata ambao uko katika jamii na propaganda za waovu na mashetani ambao wanajaribu kukichafua hiki kitu. Najua nyie hamtakuwa wa kwanza kuchafua hii kazi ya Mbarikiwa Mwakipesile. Walikuwepo watu waliojaribu kuichafua kazi ya Yesu. Hata alivyokufa wakaanza kusema kwamba huyu mjanja, wakaanza kukaa vikao kwamba yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Hebu tuendeni tukalilinde lile kaburi ili wasije wakaenda wakamuiba wanafunzi wake, afu wakasema kwamba amefufuka. Uovu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo walimuona Yesu yote aliyoyafanya ni uongo. Na hata baada ya hayo kweli wale maskari waliokwenda kulinda wakaenda wakawaambia waliowatuma kwamba kweli yule mtu amefufuka, tulikuwa kama wafu. Wakawapa pesa, wakasema kwamba nendeni mkaseme kwamba walimuiba. Kwa ni propaganda zinazoenezwa ili kuchafua kazi ya mtu mwema aliyewahi kuishi duniani. Lakini kuna watu walisimama, kuna watu walisimama, wanafunzi wa Yesu walisimama, walikubali kuuawa, walikuwa tayari kuchinjwa, kuuawa, kuteswa ili kutetea jambo jema alilolifanya mtu wa Mungu, kile walichokiona kupitia yale aliyoyatenda Yesu, wakasimama waweze kutetea. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume unakuta wanasimama makuhani wanawaambia kwamba msiseme tena kwa jina hili. Wakina Petro wanasema sisi hatuachi kusema, nyie ndo mliomuua huyu mtu, mlimuua kwa hila tu, alikuwa ni mtu mwema. Wanafunzi wa Yesu walikomaa na kulikomalia lile jambo na kuongea matendo makuu aliyoyatenda Yesu wakati wa uhai wake, aliyoyatenda, walisimama kidete. Hiyo ndio ikawa sababu mpaka sisi injili ile ikatufikia watu wa kizazi hiki. Bila wanafunzi wa Yesu kukomaa, huenda ule ungegeuka kuwa uongo. Ndio maana katika klipu yangu ya mwanzo ya huko nyuma nilisema kwamba uovu wowote usipopingwa, ukiendelea kutendwa katika jamii, wasipokuwepo watu wa kuupinga, hugeuka kuwa ukweli. Kwa hiyo hata kile ambacho Yesu walichokuwa na mtuhumu kwacho kwamba yule ni muongo, ni tapeli, yule hamna hatafufuka, walimuiba wanafunzi wake, bila wanafunzi kujitetea, wanafunzi wangesema tumwachie Mungu ajitetee, tumwachie Mungu wa mbinguni ajitetee, sisi tunyamaze kimya, tusiongee. Ule ungegeuka kuwa ukweli, ule uongo ule ungegeuka kuwa ukweli ambao wale wenye hila mbaya walianza kuusambaza kwa watu kwamba Yesu hakufufuka, wanafunzi walimuiba. Wanafunzi wangenyamaza kimya, waseme tumwache tu Mungu mwenyewe ajitetee. Mimi nakwambia mpaka leo hii Ule ungekuwa ukweli, ungekuwa ukweli. Lakini walivyosimama na kusema ni kweli amefufuka, wakaanza kutangaza na kuhubiri, kile kitu ndo kikafanya ile injili ikatufikia sisi. Walipitia hatari nyingi kwa ajili ya kuzungumza mema aliyoyatenda mtu wa Mungu. Walikubali kuuawa, lakini wasiache kuzungumza yale ambayo Mungu aliyatenda kupitia mtu wa Mungu, matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda kupitia mtu wa Mungu, waliendelea kuyatenda. Hiki ndicho kinachoendelea sasa hata kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Tunapoinuka watu kuendelea kuongea wema aliyoutenda Mungu kupitia Mbarikiwa Mwakipesile, wanainuka watu, hamna, mhubiri Yesu, mhubiri Kristo, usimseme mtu, usimhubiri mtu. Unaacha kuhubiri Injili, kumhubiri Mungu, kumhubiri Yesu, unaanza kuhubiri hao. Hapana, Yesu tunamuona kupitia watu, mpendwa. Yesu hatumuoni hewaniwani, tunamuona kupitia watu. Matendo ya Mungu tuliyaona kupitia kwa mitume, kupitia kwa watu wanafunzi wa Yesu, tuliyaona kupitia wale. Kipindi kile watu waliyaona matendo ya Mungu kupitia wanafunzi, na sisi sasa tunayaona matendo ya Mungu kupitia Mbarikiwa Mwakipesile. Tunaona moyo alionao, nia alionayo, kusudi alilonalo sio la kumuumiza mwingine. Ameenda gerezani kwa ajili ya kusimamia haki, na sisi tuko tayari, na mimi niko tayari kufungwa kwenda gerezani, lakini kusimamia lile kusudi ambalo limefunuliwa, kusudi la Mungu ambalo limefunuliwa kupitia mtumishi wake ambaye ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa mimi nikwambie kwamba ukitaka kujue nia ya mtu kuwa ni mbaya au ni njema, nenda ukaishi naye, kakae naye karibu, ndipo utakapojua huyu mtu ana nia mbaya au njema. Usiyapime tu maneno na kuunganisha na propaganda ulizozisikia kwa watu zinazoenezwa kwamba yule anatukana matusi, anafanya nini. Hapana, usiyashike hayo. Nenda ukakae, umsikilize, uishi naye, chunguza maisha yake, uone, je, maisha yake yana ujanja ujanja, maisha yake yana hila. Ukiona hayana hila, ndipo utakapopambanua na kupata jibu wewe mwenyewe. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe katika kuyaelewa haya. Amen.